Ummul Fadli, Abu Lahab anasema kaanna nnasa dhahabu hunaka waqaddamu riqabahum ala almuslimina yaktulunahum kaifa shau. Na si wao, ni kwa ajili ya ule uwanja ulivyojaa wanajeshi ambao hatujawahi kuona sura zao. Pale alikuwepo mtumishi wa Al-Abbas, mtumishi huyo akiitwa Abu Rafi. Alivyosikia Abu Lahab asema kuna watu na jeshi lingine, akasema tilka almalaika au haula almalaika kana dhalik almalaika, huyo unayemzungumza hapo walikuwa malaika hao wamekuja kumsapoti Muhammad. Abu Lahab lilimuudhi sana hilo, akanyanyua gongo akampiga nalo Abu Rafi. Na hichi kitendo hiki cha kumpiga mtumishi wa Abbas kilimkasirisha Ummul Fadli, mke wa Abbas, akamwambia unamfanyia uadui kwa sababu bwana wake, yani mtumishi ni wa Abbas, hayupo. Basi nao akamlipiza, akampiga, akampasua uso wake. Abu Lahab baada ya siku tatu tu alipatikana na maradhi wanayaita al-adasa. Maradhi haya yakawa yanaenea katika mwili mzima na yalikuwa yanaogopewa sana wakati huo, kwa sababu ilikuwa ni maradhi wabaa mu'di au ya kuambukiza. Basi watu wakawa wanamuhama, wakipitia wanampitia mbali wasije wakamwambukiza, mpaka watoto wake wakawa hawendi kumuona, wakamtenga wiki ya kwanza, wiki ya pili. Abu Lahab akawa anaoza mwili, mwili ukawa unaharibika kwa maradhi yale, watoto wakawa hawampiti kabisa, mpaka wazee wanasema jamani, mbona hamwendi kumuona baba yenu? Anasema nakhsha ala anfusina, nataka twende tukafe na sisi. Yani ni kisa cha kuhuzunisha kama visa vilivyokuwa vikitokea wakati wa maradhi ya corona. Kule Italy kulitokea kisa kimoja, watoto wanapigiwa simu madaktari, baba yenu anataka kuwaona, njoni mumuone. Sasa huko hatuji. Mwanzo mwanzo ilipoingia corona, mpaka dokta anawaambia jamani, baba yenu inaonekana kama hatoishi huyu, atakufa, njoni mumuone angalau nadhratun akhira, kumuona kwa mwisho, mpigeni jicho. Wasema hapo haji mtu. Basi anasema angalau mtakuja mkae kwa mbali, tutaandaa mazingira msiambukizwe, kaeni kwa mbali tu mseme hai. Wanasema hapo haji mtu. Angalia, subhanallah. Na kweli baba akafa, watoto wamekataa kuja kumuona kwa hofu wasije wakaambukizwa. Na watoto wa Abu Lahab vile vile wakipita baba yao yumo ndani, lakini hawapiti kwa kuogopa kuambukizwa. Akafa, mwili umekaa siku tatu mpaka ile harufu ikawa inatokeza mitaani, jamani, nendeni mkamzike baba yenu. Tukamzike. Inasemekana wakaja ili kutaka ile kuondoa aibu, wakachukua majiti wanampeleka peleka kumgeuza, wanamkosha kosha kwa mbali kwa majiti. Bali riwayat nyingine inasema wakauvunja ukuta wa nyumba ili ipate kuwa kaburi yake, ukamwangukia nyumba ili isipate kuudhi watu harufu za mwili ule. Yani alikufa kifo kibaya, akakosa hata kumzika pamoja na watoto wake kuwa nao, nyumba ikavunjwa. Wengine wanasema akachimbiwa shimo, wakamchukua kwa mjiti kwa mbali, wakamsokomeza kwenye shimo lake ile, wakaondoka. Abu Lahab kafa kwa stili, yeye hakwenda kule, lakini na yeye kifo chake kilikuwa kibi. Kwa nini? Ni yule tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Ni yule ambaye alikuwa mtume kila anapokwenda akiwaambia watu qulu la ilaha illa Allah, yeye alikuwa akiwaambia la tusaddiquhu innahu kadhab, msimwamini huyu, mimi namjua huyu, ni mwanangu huyu, ni mtoto wa ndugu yangu huyu, muongo huyu, msimwamini wala msimuitikie mwito. Kazi kubwa alikuwa anaifanya. Mtume yuko mbele anasema semeni la ilaha illallah, Abu Lahab yuko nyuma anasema muongo, muongo. Na mkewe vile vile Ummu Lahab au Ummu Jamil kama ilivyokuja, alikuwa naye hamalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Mwisho wao vigogo hawa ulikuwa ni mbaya, na kila kigogo wa shirki na kufr mwisho wake utakuwa mbaya. Ikhwata al-imani, Walislam. Leo ilikuwa tulijibu lile suala kati ya rai ya Abu Bakr na rai ya Umar ibn al-Khattab an asra Badr indama qala lahum an-nabiy ashiru ilayya ma taquluna fi haulai al-asra, mnasemaje kuhusu hawa mateka, tuwafanye nini? Umar akasema niamrishe mimi kwa jamaa yangu huyu hapa nimmalize, muamrishe Ali kwa jamaa yake yule Uqail ammalize, kila mmoja. Kwa sababu gani ya Rasulullah? Haulai aimmatul kufr, tukiwaacha hawa wataeneza ukafiri wao kwa watu wengine. Mtume akamwambia Umar, wewe ni kama Nuh aliposema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Abu Bakr akisema hum ahluka wa ashiratuka ya Rasulullah, tuchukue fidia, laalla Allah yahdihim, pengine wataongoka hawa, siku nyingine wataingia katika Uislamu. Mtume akamwambia Abu Bakar, na wewe ni kama Isa au Ibrahim aliposema in tuadhibhum fa innahum ibaduk, kama Isa alayhi salatu wassalam, kama Ibrahim aliposema faman tabi'ani fa innahu minni fa innahu minni wa man asani. Wewe ni kama Ibrahim aliposema maneno haya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, atakayeniamini basi ni wangu, atakayekufuru fa innaka ghafurur rahim, wewe ni mwingi wa msamaha. Maneno yenu yanashabihiana na maneno ya mitume waliopita kabla ya. Lipi aliloliamini alilolichukua Rasulullah kuwahusu hawa mateka? Inshallah tuje katika halaka ya 56 tulijibu swala hili biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah wala takilna ila anfusina tarfata aynin abada wala aqalla min dhalik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.